Tyrone, of course, we all know ulikuwa na some difficulties especially last season, lakini umeweza kuja vizuri, consecutive matches ukicheza. How is it for you coping up with it? Na take us through the process of maybe coming back to this season and playing more matches at KCB.
Okay. First, nashukuru God. Haijakuwa journey rahisi. And it's a great feeling coming back stronger. Despite setbacks zenye nime have kuface hapo nyuma. Na feel this season nimecome stronger na feel this season itakuwa poa kwangu.
Malengo yako kama mchezaji unapocheza katika kikosi cha KCB labda ni gani?
Malengo yangu kama ya mchezaji yule yeyote ni kuweza kucheza abroad na kuweza kusaidia familia nyumbani.
Tyrone, new coach KCB, different na last season. Maybe unaweza sema nini imechange?
Nasema coach mwenye ako sahii, Coach Matano, tunamrespect sana. It's like a father figure to us. Ameweza kuinstill a different mentality. Personally, amenibuild a lot hizi wiki kadhaa tumekuwa naye, na hopefully nitaweza kuzidi kulearn kutoka kwake.
Of course ukiwa na a serial winner kama Matano, kunakuwa na aspect ya pressure, especially kwa young boys like you. Iko vipi to you?
Pressure lazima ikuwe, hakunanga kitu rahisi. Naweza sema pressure iko kwa wingi, but na feel pressure ndio ina building msee. Bila hiyo pressure hakuna kitu rahisi kwa life. So na feel hiyo ndio pressure nilikuwa na need, of which ndo na feel I'm coming back to my
Of course some months back or years kulikuwa na hiyo fever wewe kwenda majuu.
Yeah.
Are you feeling like bado kuna hiyo chance ama bado unaweza sema una focus more on KCB momentarily?
Of course chance still iko, ilikuwa na issues kadhaa ndio issues kidogo ndio ilifanya hiyo move isi happen, but niko positive na hopefully deal ingine itakuja. But for now na focus na KCB, taking each game at a time.
Thanks. Thank you.